Ninataka kuzungumza na wewe ambaye unanisikia sahihi kutokea mahali popote ulipo. Unaweza ukawa unanisikiliza ukiwa nyumbani kwako, unaweza ukawa unanisikiliza ukiwa ofisini, unaweza ukawa unanisikiliza ukiwa kwenye gari, unaweza ukawa unanisikiliza kutokea ofisini au sehemu yote ambayo unanisikiliza kutokea. Ninayo habari njema kwako asubuhi ya leo. Wakati huu unanisikiliza, pengine kuna vitu ambavyo unavipitia ambavyo vimekufanya umekata tamaa na maisha, tumaini lako la kuishi ni kama limepotea, huoni tena mwangaza mbele yako, ni kama giza limetanda mbele yako. Umezongwa na magonjwa, umezongwa na matatizo, umezongwa na kesi mbalimbali, umezongwa na hasara kwenye biashara, lakini pia inawezekana umezongwa na madeni. Kuna watu wanakudai, wanakunyima raha, wanakunyima furaha, au kuna watu wanawadai lakini kama hawana mpango na fedha yako, na una matatizo ambayo hayaishi, likiisha hili linakuja tatizo jingine. Mimi nataka asubuhi ya leo nikufikirishe jambo kutokea mahali popote ambapo unanitazama. Unadhani wewe ndio wa kwanza kupitia haya unayoyapitia? Unadhani Mungu aliyekuumba, ambaye amekupa pumzi ya uhai na kufanya wewe uwe hai leo, hajui hayo unayoyapitia? Unadhani Mungu ambaye amewapa watu wote kuwa na pumzi na wengine akaruhusu waondoke duniani, amekusahau wewe kwamba utakiwa umekufa ila bahati mbaya amekusahau? Hapana. Kwa sababu tu kwamba unaishi na ni mzima wa afya, hiyo pekee itoshe kukuambia jambo hili: Mungu anao mpango na wewe. Sababu pekee kwamba unapumua, pamoja na madeni ulionayo, pamoja na magonjwa ulionayo, lakini waza haya, hauna kabisa tumaini la kuishi kesho. Unalo. Unalipata wapi tumaini la kuishi kesho? Maadamu unayo pumzi ya Mungu ndani yako, hupaswi kukata tamaa. Naomba ufahamu jambo hili. Hakuna mlima mrefu duniani ambao hauna kimo chake. Hakuna mlima ambao ni mrefu mpaka mbinguni, haupo. Mlima pamoja na urefu wake wote, lakini una mwisho wake. Sasa inawezekana tatizo lako ni kubwa sana kiasi kwamba hata ukimweleza mtu mwingine yeyote hawezi kuelewa. Nakubaliana pamoja na wewe kwamba kuna matatizo ambayo ni makubwa kiasi kwamba hata ukimweleza mtu ni kama unamuonea, ni kama unamtwisha mzigo mzito ambao hawezi kubeba. Lakini nikuulize jambo, lipo jambo gumu ambalo mbele za Mungu haliwezi kuwa na mlango? Pengine kwenye kupita pita kwako kuna tatizo lolote ambalo umewahi kusikia limemshinda Mungu? Hapana. Na jambo ambalo ufahamu ni hili: hakuna tatizo jipya duniani. There is no new problem on earth. Any problem that you may have right now, it has a solution. It may not be so easy for you to understand there is a solution, but trust me, in your problem there is a solution in it. Tatizo laweza kuwa kubwa sana kiasi ambacho huwezi kuona mpenyo wake karibu, lakini mpenyo wake upo au kikomo chake kipo. Kwa hiyo nikutie moyo asubuhi ya leo. Umepoteza matumaini kwa sababu umelikuza tatizo lako kuliko kumkuza Mungu. Biblia inasema Mungu amelikuza neno lake kuliko jina lake. Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Tafsiri yake ni nini? Kama Mungu amekuza ahadi yake kuliko jina lake, maana yake kuna wakati jina la Mungu linaweza lisitoshe kwenye hilo tatizo lako, lakini neno lake lina uwezo wa kumaliza kila tatizo ambalo wewe unaliona mbele yako. Kuna watu wako gerezani kule hawajafanya kosa lolote na wamekubali kwamba ndio hivyo, hakuna namna, wanaishi maisha yao, lakini kila siku inavyoenda mbele za Mungu, wao wanapunguza siku zao za kukaa gerezani. Kwa hiyo wanalo tumaini la kutoka siku moja na kuja uraiani. Kuna wale ambao wamehukumiwa maisha, pamoja na kwamba wamehukumiwa maisha, lakini bado kwenye ufahamu wao wameacha nafasi kwamba pengine ipo siku msamaha wa rais utatutokea na sisi tutatoka.
Kwa hiyo wanaishi maisha yao. Ni kweli wana matatizo, lakini niamini mimi, pamoja na matatizo walionayo hawajaacha kuishi maisha yao. Ishi maisha yako. Matatizo yapo, shida zipo, changamoto zipo. Live your life. Ishi maisha yako. Kwenye kila tatizo unalopitia kwa sasa, weka mlango wa Mungu kupita na kukuonyesha uwezo wake. Kwenye kila ugumu ambao unaupitia kwa sasa, weka nafasi, usiweke mwisho. Haijawa mwisho mpaka imekuwa mwisho. Tatizo lako umeweka mwisho. Ni kweli kwamba ulikuwa na fedha, ulikuwa na heshima, ulikuwa na nafasi. Fedha hakuna, heshima hakuna, nafasi hakuna. Maisha yanasimama. Mungu hawezi kufanya kitu tena hapo. Ni kweli kwamba ulikuwa na watoto, mume, familia, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Mungu amemchukua mume, Mungu amemchukua mke, Mungu amechukua watoto, au amemchukua mmoja kati ya hao. Je, maisha yanasimama? Maisha hayawezi kusimama eti kwa sababu kuna kitu fulani imekosa. No, sio kweli. Maisha hayawezi kusimama eti kwa sababu kuna kitu umekosa. No. Ukikosa kitu fulani kwenye maisha, hujamkosa Mungu bado. Kuna watu wana ndoto kubwa lakini hawaoni mpenyo kabisa namna wanaweza wakatimiza hizo ndoto zao, na hiyo haijawafanya kukata tamaa. Haijawafanya kukata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unafika mahali ni kama unavunjika moyo, huoni hata tumaini tena? Ni kwa sababu wewe umekuza tatizo. Mungu amelikuza neno. Mungu ameikuza ahadi. Ahadi ya Mungu kwenye mkwamo wako ni kwamba yeye hata kama akichelewa, anao wakati wake wa kukujia. Hata kama Mungu amechelewa, trust me, niamini mimi, nipe hata imani ndogo tu, anao wakati wake wa kukujia. Wewe mama ambaye ndoa imekuwa ni mwiba kwenye maisha yako, naomba nikwambie jambo hili. Mungu anacho kilicho bora zaidi. Mpe nafasi. Kulia wakati wa matatizo, tafsiri yake ni kwamba umekosa tumaini, na Mungu hasaidii watu ambao hawana tumaini. Kulia wakati wa shida, tafsiri yake ni kwamba umekosa tumaini, na Mungu hamsaidii mtu ambaye amekosa tumaini. Je, mtumishi, ni vibaya kulia? No. Tunalia, lakini machozi yetu tunalilia kwa Mungu, hatulilii kwenye matatizo. Imagine unapigiwa simu, mtoto amefukuzwa ada, unaanza kilio, unalia. Ni kwamba umekuza tatizo la ada, umemsahau Mungu. Lakini ukienda mbele za Mungu kusema, Baba, katika jina la Yesu, watoto ulinipa wewe na ulijua ipo siku atakuwa shule, uchumi wangu haujakaa sawa, wanangu wanarudishwa shule, nini ahadi yako juu ya watoto wangu? Machozi yako unalia mbele za Mungu. Mungu akiyatazama machozi yako anaona uhitaji wa msaada. Lakini ukilia nje ya uwepo wa Mungu, tafsiri yake ni kwamba hata Mungu hajampa mlango mdogo wa kupenya na kufanya kitu. Wewe sio wa kwanza kupitia unayopitia. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Wapo waliopitia magumu kuliko wewe, lakini Mungu aliwasaidia. Biblia inasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo hatuwezi kuona makubwa na magumu kama hatujayapitia. Tatizo hatujamuita yeye aliyeiumba dunia. Mama, futa machozi yako sahihi. Amini jambo hili moja, ni majira yako ya kujiliwa na Bwana. Amini sauti hii ndogo ya upole inayokuambia ni majira yako ya kujiliwa na Bwana. Mwanamke wa Sarepta alikosa tumaini kabisa, akajua anakula akafe na mwanaye. Lakini ghafla, katika mazingira ambayo hakutarajia, Mungu alimtuma nabii kwake. Maisha yake yakabadilika tokea pale. Mwanamke mwingine ambaye alifiwa na mume akaachwa na madeni, kama ambavyo anaona madeni. Guess what?
Mwanamke alikata tamaa na yeye, lakini alikuwa na tumaini kwamba walau mbele za Mungu kunao msaada. Na ndio maana aliamua kwenda kwa nabii wa Mungu akamweleza, mume wangu amefariki, ameniacha na madeni, na wadeni wake wanakuja kuwachukua watoto wangu ili wawafanye kuwa watumwa wajilipishe deni lao. Ipo sauti ya Mungu kwa nabii ambayo imebeba majibu kwa mwanamke, naye akamwambia, mama, unayo nini ndani mwako? Akasema, ninayo mafuta kidogo. Akamwambia, azima vyombo vya jirani, jaza mafuta. Kwa neno la Bwana yule mama akainuka na akawa na kiwanda cha mafuta. Tatizo lako ni moja, unateseka mwenyewe na hauna mtu unayemweleza shida yako. Na hata kama ukiamua kueleza shida yako, kuna mipaka fulani umeweka, na hiyo mipaka unaoweka ndio ambayo shetani anaitumia hiyo hiyo kukuwekea na wewe mipaka. Kwa kuwa umeamini hakuna awezaye kukutoa hapo, unataka pesa tu, hutaki kusikia sauti ya Mungu, basi shetani amekunyima pesa na amekunyima na nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu. Naweza nikawa mimi ndio yule nabii ambaye umemsubiri kwa miaka mingi. Naweza nikawa ndio yule nabii ambaye amelibeba neno lako la ushuhuda. Naweza nikawa ndio yule nabii ambaye pengine ulikuwa unatazamia kumuona siku moja, na ndio huyo ambaye amekujia mbele ya simu yako sahihi, anaongea na wewe, anakuambiaje? Lipo tumaini tena kwa mti uliokatwa, kwamba waweza ukachipuka tena. Lipo tumaini tena kwa mti uliokatwa, maadamu mizizi ya mti bado ipo, usivunjike moyo. Mizizi ya mti ni nini? Pumzi ya uhai ulionayo. Mizizi ya mti ni nini? Pumzi kidogo ya uhai ulionayo. Hiyo pumzi kidogo ya uhai ulionayo ni tosha kabisa kwamba hiyo ni mizizi, hiyo ni mizizi. Tumaini la kuchipuka tena bado lipo. Tumaini la kuchipuka tena bado lipo. Unaweza ukawa umelia vya kutosha, weka break, usilie tena. Unaweza ukawa umelalamika vya kutosha, weka break, usilalamike tena. Unaweza ukawa umelalamikia watu, umewasimulia sana watu, weka break, yatosha. Ni wakati wa Mungu kuingia kazini na kuonyesha uwezo wake kwenye kile anachoweza kufanya kwenye maisha yako. Unadhani Mungu ameshindwa kuchukua uhai wake aliokupa? No! No! Angekuwa na uwezo wa kuchukua uhai wake saa yoyote, wakati wowote. Lakini guess what? Amekuachia pumzi ya uhai. Itumie hiyo pumzi ya uhai kumwambia Bwana, majira haya nikiwa sina kumwambia shida zangu, na kuja kwako. Najua wewe ndiye uliyeniumba. Wanadamu waweza kuniangalia sura wakashindwa kunisaidia. Wanadamu wanaweza kuniangalia ukoo wakashindwa kunisaidia. Wanadamu wanaweza kuangalia historia yangu wakashindwa kunisaidia. Wewe uliyeniumba, unachoangalia ni kimoja tu, mfano wako ndani yangu, kwa kuwa uliniumba kwa sura na kwa mfano wako. Iangalie hiyo tu. Na bahati nzuri ni kwamba Mungu hamhukumu mtu yoyote kwa wingi wa dhambi zake. Mungu anamhukumu mtu yoyote kwa kukataa kubadilika na kubaki kwenye uchafu ambao anaufanya. Lakini maadamu wewe unaisikia hii sauti, ikiwa leo Mungu amekupa neema uisikie sauti, ni wakati wako wa kubadilika. Ladies and gentlemen, we are living in the earth where there is a lot of problems. No one is ready to help anyone. Everyone is focusing on his own problems. You may have friends, you may have relatives that are having a lot of treasures, that are having a lot of money, but at any time you go and cry unto them for help, they are denying you. Will life end because of that? Nay. Maisha yasiendelee kwa sababu ya hiyo? Hapana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, amka, tazame Mungu, anao msaada wako. Raise up again. Raise up again. Look upon the Lord. Your help is coming from there. Msaada wako hautatoka kwa wanadamu. Msaada wako unatoka kwa Mungu. Msaada wako hautatoka kwa wanadamu. Msaada wako unatoka kwa Mungu. Katika nyakati ngumu za hatari ambazo watu wamekukatia tamaa, ndio nyakati za kuchomoza. Nyakati ambazo hakuna anayeona tumaini kabisa, ndio wakati wa kuchomoza. Saa hii ni kama watu wamekusahau, si hauna fedha, si umepoteza heshima, si umepoteza kibali, si hawakupendi tena. Ndugu, huu sio wakati wa kulia, ni wakati wa kukaa sirini. Watu wote walioibuka kuwa washindi ni watu ambao walikuwa sirini. Daudi hakujifunza vita mjini.
Daudi hakujifunza vita kwenye maeneo ya kifahari. Daudi alijifunza vita porini wakati anapambana na dubu na simba. Hakuna aliyemtazama Daudi, lakini wakati wake wa kuonyesha kile alichokuwa akijifunza, kile alichokuwa anajikusanyia, hakukionyeshea porini. Karadosa praate. Sikiliza, Daudi amefanya mazoezi porini. Daudi ameua dubu porini, Daudi ameua simba porini, lakini huko hakuna aliyetazama, huko hakuna aliyeona, huko hakuna aliyemsifia wala aliyempigia makofi. Lakini wakati wa utukufu ulipofika, Mungu hakuruhusu aendelee kuwa simba porini ambako hakuna watu wa kumtazama. Mungu aliruhusu auwe Goliati mjini, apige vita zake mjini ili watu waone. Leo si hawakuoni, si hawakuheshimu. Uko porini wewe unatengenezwa, lakini Mungu hataruhusu uheshimike porini. Mungu ataruhusu uheshimike mjini. Mjini wapi? Katikati ya wale wale waliokudharau, katikati ya wale waliokuona hufai, katikati ya wale wote ambao waliona wewe maisha yako ndio yamefika mwisho, katikati ya wale Bwana anaichomoza nuru yake pale. Bwana anaichomoza nuru yake pale. Ghafla unaanza kuona tumaini jipya, ghafla unaanza kuona nuru mpya. Na kutabiria katika jina la Yesu. Ni ndoa unahitaji, Bwana aliyekuumba anajua ndoa ni haki yako. Pokea ndoa katika jina la Yesu. Amini neno hili tu, ndoa inakuja kwako. Amini jambo hili tu, ndoa inakuja kwako katika jina la Yesu. Ni mtaji wa biashara unataka, Bwana anajua yeye ndiye amekuumba. Pokea mtaji wako wa biashara sasa. Utatoka wapi? Sio kazi yako. Yeye ambaye amesema ataagiza watu kutoka mataifa wakujilie, yeye anajua mtaji utatoka wapi. Pokea mtaji wako wa biashara katika jina la Yesu.